Serikali ya Kenya imeanza kukaza kamba dhidi ya Wakenya ambao wanakiuka maagizo na sheria ya Wizara ya Afya katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kuanzia kesho Ijumaa, Wakenya wametakiwa kuwa nyumbani ifikapo saa 1 usiku na kuanza shughuli za alfajiri kuanzia saa 11. Agizo hilo limetolewa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya Wizara ya Afya kulaumu Wakenya kwa kwenda kinyume na maagizo ambayo huenda yakawaweka katika hatari zaidi. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Hofu ya kuenea kwa virusi vya korona inaendelea kuwa janga la ulimwengu mzima na takriban kila sekunde visa vipya vinaripotiwa kote duniani. Serikali ya Kenya imenyosha kidole cha lawama kwa Wakenya ambao wanaonyesha utovu wa nidhamu iliyotajwa kama pigo katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Agizo la kusalia nyumbani kuanzia mwendo wa saa 1 usiku itaanza rasmi hapo kesho.
Let us work together
Tufanye kazi pamoja ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
prevent the spread of this virus.
Tufanye kazi ili kulinda maisha ya Wakenya katika taifa hili.
Let us work together to protect life in Kenya.
Maagizo haya ambayo tumeongeza imejiri baada ya Wakenya kushindwa kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya.
These additional measures have been taken as a clear result of Kenyans.
Kwa hivyo tusijipate katika hali ya kulazimishwa kuchukua tahadhari zaidi.
Hata hivyo, Wakenya wengi wanalalama kuwa itakuwa ngumu kusalia nyumbani hasa kutokana na hali ngumu ya maisha. Katika hotuba ya Rais Kenyatta ili kuwawezesha Wakenya watakaoathirika na agizo la kutotoka nje na maagizo ya kukaa nyumbani, ameondoa ushuru kwa wale ambao wanapata mshahara wa chini, ikiwa ni hatua ya kupunguza mzigo wa athari za kiuchumi kutokana na virusi vya korona, huku serikali ikiendelea kuhamasisha umma jinsi ya kudhibiti COVID-19 na kuweka mikakati kabambe, hasa wakati huu ambapo taifa linatarajia kipindi kigumu na kuathirika kwa kiwango cha uchumi kufuatia virusi hivyo hatari. Rais Kenyatta pia alipunguza mshahara wake pamoja na viongozi wengine serikalini.
Our nation has always overcome and emerged from seemingly insurmountable challenges.
Taifa letu limejikwamua kutoka kwa majanga mengi na tumefaulu kukabiliana nazo, na nina imani kuwa janga hili la korona tutaibuka washindi.
And it has always come out stronger and better. And I believe in this case we shall do so again.
Tunahitaji tu kufanya kazi pamoja, kuwa na umoja na kuchukua hatua pamoja.
Defeating this pandemic demands cooperation, collaboration, and common action.
Zaidi ya hayo, Wakenya wenzangu, tunahitaji umoja, kuelewana na kuzingatia maagizo.
Kufuatia hatua hii, bei ya bidhaa na huduma zinatarajiwa kushuka japo kwa kiwango kidogo, ili kutoa afueni kwa Wakenya wanaokabiliwa na kupungua kwa mapato tangu virusi vya korona kubisha hodi nchini Kenya. Tayari mataifa mengine kadhaa yameweka kafyu ya saa 24 katika juhudi za kukabili janga la korona ambalo limesambaa katika kila pembe ya ulimwengu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.